Tamu ni sehemu gani mwanamke akichezewa au akishikwa vizuri na kufika kileleni bila ya uume kuingia ukeni? Somo langu la leo ni kwa ajili ya wanaume, hivyo tunazungumzia jinsi ya mwanaume atakavyoweza kumchezea mwanamke akapizi bila ya kuingiza uume wake. Wanaume wengi hawajui sehemu ambazo ni miemko katika miili ya wanawake zao. Leo hii wanaume wengi wanawabaka wanawake zao. Nikisema anabaka ninamaanisha mwanaume anakurupuka tu anamvamia mwanamke bila maandalizi. Huko ni kumbaka mwanamke. Na mwanamke naye unakuta basi tu anang'ang'ana naye tu kutoa miguno ambayo lakini kihisia hayuko ndani ya lile penzi. Inatakiwa mwanamume umjue mwanamke wako ni sehemu gani ukimshika huwa inamsisimua na anaenjoy lile tendo. Kuna wanaume ambao hawawafikishi wanawake zao vileleni, na hii inatokana ni kwa sababu ya kuwa na maandalizi mabovu. Jinsi ya kumwandaa mwanamke. Wanawake wana sehemu nyingi za kuwaandaa. Nitasema tu baadhi ya sehemu hizo. Unaweza ukamwandaa mkeo au mwanamke wako ukianza kumpapasa na ulimi maeneo ya shingoni, hasa ukiwa unashuka na maeneo ya kwenye kifua chake, kwenye matiti, ukiwa uko laini na ulimi wako ule ukiwa unapapasa zaidi maridhawa. Pia kuna sehemu nyingine ambayo ukimshika mwanamke wako huwa anaweza akapata mihemko na mwisho wa siku akaweza kufika kileleni. Ukishuka maeneo ya chini kuna kiuno, unaweza ukamshika vizuri huku ukiwa unamtekenya tekenya, anapata ile mihamko na hisia maridhawa zaidi. Ukishuka chini tena kuna kidude kinachoitwa kinembe cha mwanamke, kinembe au G-spot. Hapo ukifanya hivyo utakuwa umemtengenezea mwanamke wako mihemko na hisia maridhawa za kuweza kufika kileleni. Pia mwanamke wako atakuwa ameenjoy. Naomba nielezee zaidi katika upande wa kuchezea chuchu za mwanamke au matiti. Katika kuchezea matiti ya mwanamke kuna staili ambayo utakayoitumia ili kusudi kuzidi kumfanya yule mwanamke wako azidi kuwa na miemko. Utashuka upande wa chuchu zako na ukiwa na ukiyapapasa kwa mdomo vizuri, ulimi wako ukiwa unachezea kile kichuchu na meno yako kidogo kama yanatekenya tekenya fulani, huwa inasaidia sana kumfanya mwanamke awe na hisia nzuri. Pia katika upande wa kuchezea G-spot, G-spot ya mwanamke ipo ukeni. Ile G-spot utakapokuwa unaichezea, wengine wanachezea na ulimi, wengine wanachezea na kidole. Ya, inategemea kidole kina ulaini kiasi gani. Unaweza ukatu kama ni mkono wako mlaini, unaweza ukatumia kuichezea ile G-spot ya mwanamke, ukizungusha, ukienda kushoto na kulia, ukishuka chini na kuzamisha kidole chako hiki cha katikati kiwe kirefu usawa huu, ndio unakuwa umemfikia mwanamke G-spot yake. Mwanamke yoyote ana G-spot ya urefu wa design hii, haizidi hapo. Kwa hiyo utakuwa umefanikiwa kuziamsha zile hisia za mkeo au mwanamke wako, pia akapata kuenjoy zaidi katika sekta ya ubunifu wa tendo la ndoa. Na tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ninasema asante. Usisahau kulike, kucomment. Ni sehemu gani mwanamke akichezewa au akishikwa vizuri na kufika kileleni bila ya uume kuingia ukeni? Somo langu la leo ni kwa ajili ya wanaume, hivyo tunazungumzia jinsi ya mwanaume atakavyoweza kumchezea mwanamke akapizi bila ya kuingiza uume wake. Wanaume wengi hawajui sehemu ambazo ni miemko katika miili ya wanawake zao. Leo hii wanaume wengi Wanawabaka wanawake zao. Nikisema anabaka ninamaanisha mwanaume anakurupuka tu anamvamia mwanamke bila maandalizi. Huko ni kumbaka mwanamke. Na mwanamke naye unakuta basi tu anang'ang'ana naye tu kutoa miguno ambayo lakini kihisia hayuko ndani ya lile penzi. Inatakiwa mwanamume umjue mwanamke wako ni sehemu gani ukimshika huwa inamsisimua na anaenjoy lile tendo. Kuna wanaume ambao hawawafikishi wanawake zao vileleni, na hii inatokana ni kwa sababu ya kuwa na maandalizi mabovu. Jinsi ya kumwandaa mwanamke. Wanawake wana sehemu nyingi za kuwaandaa. Nitasema tu baadhi ya sehemu hizo. Unaweza ukamwandaa mkeo au mwanamke wako ukianza kumpapasa na ulimi maeneo ya shingoni, hasa ukiwa unashuka na maeneo ya kwenye kifua chake, kwenye matiti, ukiwa uko laini na ulimi wako ule ukiwa unapapasa zaidi maridhawa. Pia kuna sehemu nyingine ambayo ukimshika mwanamke wako huwa anaweza akapata mihemko na mwisho wa siku akaweza kufika kileleni. Ukishuka maeneo ya chini kuna kiuno, unaweza ukamshika vizuri huku ukiwa unamtekenya tekenya, anapata ile mihamko na hisia maridhawa zaidi. Ukishuka chini tena kuna kidude kinachoitwa kinembe cha mwanamke, kinembe au G-spot. Hapo ukifanya hivyo utakuwa umemtengenezea mwanamke wako mihemko na hisia maridhawa za kuweza kufika kileleni. Pia mwanamke wako atakuwa ameenjoy. Naomba nielezee zaidi katika upande wa kuchezea chuchu za mwanamke au matiti. Katika kuchezea matiti ya mwanamke kuna staili ambayo utakayoitumia ili kusudi kuzidi kumfanya yule mwanamke wako azidi kuwa na miemko. Utashuka upande wa chuchu zako na ukiyapapasa kwa mdomo vizuri, ulimi wako ukiwa unachezea kile kichuchu na meno yako kidogo kama yanatekenya tekenya fulani, huwa inasaidia sana kumfanya mwanamke awe na hisia nzuri. Pia katika upande wa kuchezea G-spot, G-spot ya mwanamke ipo ukeni. Ile G-spot utakapokuwa unaichezea, wengine wanachezea na ulimi, wengine wanachezea na kidole. Ya, inategemea kidole kina ulaini kiasi gani. Unaweza kama ni mkono wako mlaini, unaweza ukatumia kuichezea ile G-spot ya mwanamke, ukizungusha, ukienda kushoto na kulia, ukishuka chini na kuzamisha kidole chako hiki cha katikati kiwe kirefu usawa huu, ndio unakuwa umemfikia mwanamke G-spot yake. Mwanamke yoyote ana G-spot ya urefu wa design hii, haizidi hapo. Kwa hiyo utakuwa umefanikiwa kuziamsha zile hisia za mkeo au mwanamke wako, pia akapata kuenjoy zaidi katika sekta ya ubunifu wa tendo la ndoa. Na tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ninasema asante, usisahau kulike, kucomment.